Na serikali inapania kutumia shilingi bilioni 20 kununua vifaa vya kisasa vya idara ya polisi kufanikisha vita dhidi ya ujangili humo nchini.
Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki amesema uwekezaji huo utapiga jeki juhudi za maafisa wa polisi ili kukabiliana na uhalifu humu nchini.
Kindiki alikuwa katika eneo la Longewan, kaunti ya Samburu kwa mkutano wa pamoja wa usalama na viongozi wa eneo hilo. Kindiki aliwaagiza makamishna wa kaunti zinazokumbwa na tatizo la ujangili kuwa kwenye mstari wa mbele kwenye juhudi za kurejesha usalama kupitia majukumu yao kama wenyekiti wa kamati za usalama.
Nimeagiza Regional Commissioner wetu wa Rift Valley ya kwamba wakati mifugo inaibiwa na inavuka mipaka ya county, county commissioner wote wawili lazima wahusike physically katika kufuata hiyo mifugo.
Huduma ya Taifa ya Polisi pia itapokea shilingi bilioni 20 zinazolengwa kuboresha vifaa vya maafisa hao kuhakikishia wanaweza kukabiliana vilivyo na majambazi.
We must put bandits in one corner and we must make sure we don't expose our officers to be hurt by these criminals.
Naibu wa chifu mmoja tayari ameachishwa kazi baada ya mifugo walioibiwa kupatikana nyumbani kwake. Kindiki alitoa onyo kali kwa maafisa wa utawala wanaoshirikiana na uhalifu.
We must make sure that the people of Samburu and the people of other places across the country continue to be safe.
Kufikia sasa bunduki 148 zilizomilikiwa kiharamu zimetwaliwa kwenye operesheni inayoendelea ya kurejesha utulivu kaskazini mwa nchi. Kati ya bunduki hizo 96 zilipatikana katika kaunti ya Samburu. Hali kadhalika mbuzi 72 walioibiwa wamepatikana na yapo matumaini kwamba mifugo zaidi watarejeshwa kwa wenyewe. Kindiki alisema watu 31 wametiwa mbaroni na taarifa kuhusu majina yao itatolewa juma lijalo.
We are going to charge them with various offenses, livestock theft, robbery with violence, and some of them with terrorism.
Yusuf Farah, Darubini.